Of course kwamba ni maisha kama maisha mengine. Mimi binafsi japo si mwanasiasa kivile na sijui masuala ya kisiasa, nimeona ni kwamba kulikuwepo na top 4 wengi, baadhi ya majimbo kuna top 4, kuna top 5, kuna top 6, kuna mengine top 10. Yes. Kwa hiyo kulikuwa na kulingana na wao walivyoiweka kikatiba yao na vigezo gani ambavyo walikuwa wanatumia, mimi siwezi nikajua. Kila ninavyojua kwenye siasa kuna mipango yake na kila chama kina mikakati yake. Kuondolewa kwa Engineer Hersi si jambo ambalo la kushangaza, ni vitu ambavyo vipo, inawezekana. Sisi kwa kumtazama tukawa tunaona ni kiongozi bora ambaye hawezi kuwa na upingamizi na akapita bila kupingwa pia, lakini kwenye sifa ya chama ameenda kuqualify au hajaqualify this final. Ndio maana tunasema leo amerudi, bado anaendelea kuwa mwanachama wa Yanga na kiongozi wa Yanga. Namuombea mimi kama Uchebe Yanga aendelee, na inawezekana kuondoka kwake kule kurudi huku kuna tupa morali zaidi ya sisi wana Yanga kuona huyu kuendelea kupigania kwa udi na uvumba. Uwezekana angeongezewa jukumu jingine kungekuwa na kustaki staki, lakini kubaki na cheo ndani ya klabu ya Yanga, matumaini ya ubingwa anaendelea kupeperuka zaidi, na atakuwa na hasira mara mbili au mara tatu ya kile alichokifanya msimu uliopita. Kwanza mimi nimpongeze kwanza kwa kuonyesha nia kwamba ni namna gani kiongozi kijana bado ana uthubutu na anahitaji maendeleo nje ya mpira, aongoze pia kwenye swala la zima la kiserikali, umenielewa, atumikie Watanzania kwenye swala la kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo kwanza kwa kufanya uthubutu wake tumpongeze. Kukosa nafasi ni jambo jingine, kuna kupata na kukosa. Hii inaweza ikawa ni funzo kwake, sehemu gani amekosea na sehemu gani alipatia, ili akipata nafasi wakati mwingine auboreshe zaidi. Mimi nafikiri ni yangu ni hayo.
Kwa kumalizia, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba, mzee wangu mimi Murtaza Ali Mangungu, na yeye jina halijarudi.
Yes, mimi nafikiri ni viongozi kwa sababu bado wapo kwenye nyadhifa za uongozi wa mpira. Umenielewa? Na tukiangalia Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu kwamba yes, mimi ni mzee wangu, mimi namkubali kwanza.
Na umeonekana unamtetea sana.
Yes. Kwa sababu unajua kuna kitu kingine lazima tuzungumze ukweli.
Kwamba anayafanya mazuri mengi sana ndani ya klabu ya Simba.
Yes, unasikia? Ngoja kwanza tu niseme uhalisia. Kwenye black tuweke black, nyeupe nyeupe, nyeusi na njano tuweke njano, mchanganyiko tuweke mchanganyiko. Leo hii tunavyozungumza Simba ya tano kwa ubora barani Afrika ikiwa chini ya uongozi wa nani?
Wa Mangungu.
Umenielewa? Kuna kiongozi mwingine aliyoifikisha Simba nafasi ya tano?